Umeona Tifa sasa hivi mwanangu eh? Umeona? Mimi nitaeka wapi sura yangu hapa mtaani? Yaani najisikia aibu. Mtihani moja kwa moja ulionitia. Nafsi yangu haina amani hata kidogo. Watu wanisema huko, wanicheka kutokana na hili. Tifa, umefanya mambo makubwa mwanangu. Kitu gani kimekusibu wewe? Umeona hivyo sasa? Mumeo umemkosea. Ninavyomjua mumeo si mtu tabu, si mtu shida hata kidogo. Lakini kutokana na hili hataki kukusamehe. Na isitoshe huyo bwana wako sasa hivi hana shida na wewe, kesha kufukuza kama mbwa. Mitihani moja kwa moja. Naambia utaenda wapi? Wapi utaenda mwanangu? Utakimbilia wapi?
Shangazi. Shangazi, naomba nisamehe mimi. Naomba nisamehe shangazi yangu kwa hili. Sitafanya tena. Shangazi, najua nimekukosea. Lakini shangazi, nisamehe mimi. Sitarudia tena. Naomba tu nisamehe shangazi. Mimi sina pa kwenda. Wewe ndo baba, wewe ndo mama, wewe ndo kila kitu kwangu mimi. Ukinifukuza shangazi, mimi nitaenda wapi shangazi yangu?
Sawa mwanangu, mimi nimekusamehe. Najua mimi ndo baba, ndio mama. Huna baba, huna mama tena. Lakini Tifa mwanangu, nielewe. Kuanzia sasa tutaishi hapa hapa pamoja. Lakini ujifunze kupitia hili. Lisijitokeze tena swala hili. Unajua hakuna mwanamume anomtaka mwanamke aliyoko kwenye ndoa yake. Hayuko hata mmoja ataka akuvurugie ama kuharibia maisha yako, mwisho wa siku ndo kama hivyo. Si umeyaona?
Nimeona shangazi, najuta mimi, najuta shangazi. Kwa nini mimi nikafanya hivi? Kwa nini?
Bibi we, bora hata nilivyokukuta hapa.
Ujambo lakini kwanza.
Mie mzima shoga yangu kama unavyoniona, mzima kama chuma.
Naona hai hai za wapi?
Ah, bibi unanijua shoga, mida imefika, nimetoka zangu huko naenda zangu huko kutafuta mpango ya mambo ya kula shoga yangu. Shoga yangu, hivi unayajua yanayojiri hapa mitaani?
Siyajui. Mambo gani tena hayo shoga yangu?
Hey! Shoga unapitwa shoga. Wala nisichelewe. Maana wanijua shoga yangu kifriji. Kwanza kifua unacho shoga yangu?
Kwani na wewe hunijui mimi kawaida yangu au?
Ah, inawezekana shoga yangu umebadilika, maana mafriji huwa yanagandisha na wakati mwingine yanachuja shoga yangu. Sasa nisikumalizie utamu shoga. Habari za huyo bibi Elati unazo?
Sinalo hata moja shoga yangu, na wala sipo sasa.
Ah! Shoga, uko dunia ya ngapi? Amka shoga. Rati bibi wewe ameachika.
We.
Tena kwa achika, kwa mbwembwe. Haya, tafrani. Upo bibi? Bibi yule ndo unajua tena mambo yake. Mara yo, mara hivi, honey, sweetie, baby, my husband. Kiko wapi shoga? Yule bwana machale akamcheza. Asijifanye kipofu shoga yangu. Alipojitia kipofu, bibi yule sikajua ndo hapa hapa kwa kipofu, kula na kipofu simshike mkono. Asende kuchukua janaume la kuliokota kwa analeta mpaka mle ndani. Wanapika dada, wanakula, wanajishebendua. Mara honey, baby, sweetie, oh, kama unavyomjua shoga yako. Dada, kumbe yule bwana alikuwa sio kipofu. Hata siku ya siku ametoka mkono yeye mkono bwana mpaka nyumbani kwa yule bwana. Wao mbele bwana nyuma. Shoga kilichojiri moja kwa moja mpaka pale kwa yule bwana. Wanaingia amefika na bwana kakaa. He, vipi? He, kumbe mume wangu unaona inahusu. Bwana pale pale akamwambia kwenda. Talaka si mke wangu shoga yangu. Upo nyonyo? Bibi kaachwa akatoka pale kilio ndelemo, hey, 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 mpaka kule kwa shangazi yake. Kufika kwa shangazi yake, katoka pale amebebana na shangazi yake moja kwa moja mpaka kwa bwana kwenda kuomba msamaha. Babu aliwatimua handsome boy yule kama unavyomjua na jeuri zake shoga. Upo? Ama kweli watu wanazichezea bahati. Mie yule mwanaume ningempata shoga yangu, na hisi ningekuwa namtia mkobani kila napokwenda kwenye kihembegi. Upo nyonyo? Kwa hiyo shoga yako shoga kalichezea, ashapewa taraka, hatakiwi tena. Kwa hiyo shoga kilichokuwepo ukampe pole shoga yako. Upo nyonyo? Na hata hivi shoga yangu nachelewa tu, ningekupa ubuyu zaidi. Ila nakwambiaje, mie nitajishebedua shebedua kwa yule bwana mpaka nitamtia mbaroni. Upo nyonyo? Shoga, naona wewe una la kuongea kwa heri shoga yangu. Haya, bye.
Makubwa. Ama kweli ndo kaambiwa kuwa uyaone. Hai, shoga yangu weye, hizi nguo za mume wangu hizi zinafanya nini? Yaani zinakuhusu nini? Na kilichokuleta hapa ni kitu gani? Kutoka kwenu mguu mosi mpaka mguu pili kwenye nyumba yangu pamoja na mume wangu, umekuja kufuata nini?
We, ishia hapo hapo na maneno yako mabaya. Umenielewa? Huyu ni shemegi yangu. Mimi hapa namsaidia na ataendelea kwa shemegi yangu. Sijui umenielewa? Na kushangaa wewe na ukahaba wako. Na ila ingekuwa unamjali, unampenda na unamthamini na unamhitaji katika maisha yako, basi usingeweza kumsaliti. Kahaba mkubwa.
Eti kahaba, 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 kahaba mkubwa. Shoga yangu nikwambie, wewe utabaki kwa Aisha tu na mimi nitabaki kwa Lati. Upo kahaba ni wewe uliotoka mguu mosi mguu pili kwenu ukaja kwenye nyumba yangu, ukaja kwa mume wangu. Nani kahaba? Shoga yangu wewe ndio kahaba.
Nisikilize mwanamke, usitaki kunipanda kichwani. Mimi sina muda wa kubishana na wewe. Na halafu nataka nikwambie kwa taarifa yako, mimi habari zako zote nimeshazipata. Kama wewe umeachika tena umeachika. Unanifahamu eh? Kwa hiyo nakushangaa unatoa viguu vyako huko unakuja hapa unakuja kutafuta nini mwanamke uliokuwa huna haya.
Aisha, Tifa, umefuata nini nyumbani kwangu? Nani amekupa ruhusa kuja hapa nyumbani kwangu? Wakati mimi na wewe unajua kwamba mimi na wewe tumeshaachana. Kilichokuleta hapa ni kitu gani? Sikiliza. Mimi na wewe tumeshaachana. Mimi na wewe hatuna tena mkataba wa kitu chochote. Nilikuacha mbele ya mzazi wako. Kwa ulichonifanyia hapa nyumbani kwangu, siwezi kuishi na wewe. Wewe sio mwanamke, wewe ni katili wa mwanamke. Wewe ni katili wa mapenzi ya watu. Shetani, usiyekuwa na huruma na hisia za mwanamume. Sikia nikwambie, kuanzia sasa hivi naongea tena. Ikitokezea tena kwa mara ya pili, nimeona sura yako, nimeona nguo yako nyumbani kwangu, Tifa, utaniona mimi mbaya katika maisha yako. Sasa ninachokwambia sikiliza. Huyu mimi ni shemeji yangu na anakuja hapa nyumbani kwa sababu tu ya mapenzi yangu. Ni ushemeji tu, anakuja kwa kunisaidia, wala sivyo unavyofikiria. Huyu sio mshenzi kama wewe, huyu sio kahaba kama wewe. Sasa sikia nikwambie, ninachotaka kuanzia sasa hivi, tambua na maumivu yasiyomalizika. Ondoka ndani ya nyumba yangu.
Sudi, unanidhalilisha mbele ya mwanamke mwenzangu, lakini Sudi.
Nimesema ondoka ndani ya nyumba yangu Tifa, ondoka ndani ya nyumba yangu. Ondoka, sitaki nikuone. Nimekwambia toka ndani ya nyumba yangu. Nalia kitu gani? Naomba uondoke ndani ya nyumba yangu. Mimi sikutaki tena. Kwa ulichonifanyia abadan sitosahau. Naomba uondoke. Haunielewi, si ndio? Toka. Naomba uondoke kwenye nyumba yangu, naomba uondoke. Aisha, naomba unisamehe. Haya yote yaliyojitokeza ni ule mpumbavu. Mimi najua unajua yule ni mpumbavu. Asikufanye ukaniona tofauti. Usijali.
Sawa.
Naomba nisamehe.
Sawa, nimekusamehe. Najua huna kosa lolote kwangu.
Mama.
Oh, mwanangu.
Ah, Kama nilivyokupa taarifa kwamba siku ya leo mimi nitakuja hapa nyumbani.
Sawa sawa.
Na ujio wangu leo mimi mama ni kwamba nimekuja na jambo moja tu.
Lipi mwanangu?
Jambo langu nilokuja nalo mimi mama, kuna yule binti anaitwa Aisha. Sasa yule binti mama, mimi nimekaa nimeona ananifaa kuwa mke wangu na nataka mimi kumuoa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mama, nimesema kabla sijachukua maamuzi yoyote, kwanza nije kwa mama yangu.
Sawa sawa. Vizuri mwanangu.
Na kwa bahati nzuri nilisema nije nikwambie kuhusu hili jambo kwamba mimi namtaka Aisha na nataka nimuoe kwa sababu nimemuona mama yule mwanamke ana tabia nzuri, mchangamfu, mcheshi, lakini anaonekana na tabia nzuri za kunivutia.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa.
Kiukweli nimempenda mama.
Baba, mimi nimefurahi kumpenda Aisha. Na mimi baba ni pamoja nawe umuoe Aisha. Aisha tabia zake nzuri, Aisha kalelewa na kaleleka. Mimi nitafanya juu chini baba, utamuoa Aisha.
Sawa sawa. Kwa hiyo mama umelizika na ili hapa, si ndio?
Mimi nimeridhika tena, mimi nakwambia baba naridhika na kumpenda kwa sababu yule mtoto zamani nampenda, na nilikuwa nataka nikwambie yule mtoto ni mbaya yule mke wa mwanzo, lakini huyu Aisha, Aisha mzuri, tabia zake zote mimi nimezipenda.
Haya mama, mimi nimefurahi kusikia maneno yako kwa sababu furaha ya mtoto ni faraja kutoka kwa mama yake.
Sawa sawa mwanangu.
Na mimi niseme asante kwa kunipokelea ombi langu hili, na mimi nisiwe mkazi sana kwa sababu nilikuja na jambo langu hilo tu, na kwa vile umekubali, mimi acha niende nikafanye maandalizi.
Sawa sawa. Sio.
Nafikiri siku za mbele ili harusi isichelewe sana mamangu.
Haichelewi kwa sababu mimi nitaka nitafute begi nikufanyie harusi mwanangu, kama sijui nilikufanyia harusi kama mwari. Kwa vile ninavyompenda mkwe wangu Aisha, nitampenda tena, napenda nyote, lakini sasa hivi upenzi umezidi.
Basi sawa mama. Kwa hiyo mimi acha niende.
Mwanangu hutaki chai?
Chai saizi mama basi, kwa sababu nahisi muda umeenda alafu.
Chakula cha mchana kuku tayari kashatengezwa yule.
Basi mama, nitakuja kula siku nyingine mama, samani sana kwa hilo.
Aisha vipi, unayo au yuko nje umemweka? Nikitaka nimuone.
Aisha hajaja ila nitakuja naye.
Basi niletee Aisha, nampenda sana mkwe wangu. Kwa hivyo baba, haya mimi sikusindikizi mwanangu, karibu nina furaha yangu ya kupata mkwe Aisha.
Haya, asante mama.
Kwa hivyo tu pamoja baba, tuiandae harusi.
Basi sawa. Haya sawa mama.